Nikwambie Mheshimiwa Junet, mimi ni mtu mdogo, lakini kiti ambacho nimekalia ni kikubwa sana. Kiti cha katibu mkuu wa chama lazima kiheshimiwe, na ndio kwa maana tumechukua hiyo bendera tumefunika huyo mwanachama. Sio kila mtu wa ODM akifariki huwa tunafunika hiyo bendera, ni heshima kubwa.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Na iwapo ni mtazamaji ni mara ya kwanza ambayo tunakutana, na nichukue sekunde yako moja ama zako mbili. Uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni uniambie maoni yako ni gani, unatazama video hii ukiwa wapi, na vile vile kisha mambo itakuwa sawa. Na samahani sana, wakati mwingine mmegundua kwamba nafanya video, wakati mwingine nafanya audio, wakati mwingine nafanya video. Wakati ambapo nimefanya audio mtazamaji, kuna vitu ambavyo nilivinunua vya kazi. Ingawaje bado naangalia, najaribu kuangalia angalia pale ambapo naweza nikaviweka vizuri ili angalau mambo iwe sawa. Ndio maana unaona video karibu I think ni kama mbili tatu kama sijakosea. Mbili tatu za sasa hivi nimezifanya kwa audio. Audio kuna vifaa vya kazi ambavyo nimevinunua viko kwa nyumba. Nilikuwa najaribu jaribu kuangalia nitaviweka wapi. Lakini kabla ya hapo niliamua si nifanye voice over. Nifanye voice over moja angalau, moja mbili tatu ili nione angalau mambo iko aje. So ile video ambayo kuna video moja hapa ambayo imeenda sana, imeenea sana ya wale wanawake ambao members of parliament ambao walikuwa wanapigana kwa sababu ya William Samoei Ruto na vinginevyo. Hapo awali hapo nyuma nimefanya kwa audio. Nilikuwa najaribu jaribu angalau nione jinsi ambavyo mambo yapo, yani jinsi ambavyo hizo vitu ambavyo nimevinunua, vifaa vya kazi ambavyo nimevinunua vikoaje na sauti ikoaje. So angalau sasa hivi nimeshajua jinsi ambavyo sauti ipo, ili saa wakati ambapo tutaanza kufanya video direct, sisi sote tutajua, tutaona mambo ikoaje. So nawashukuru sana wale ambao wananipa support yao yenu, kwa sababu bila shaka bila support yenu mtazamaji, siwezi nikafika pale ambapo nimefika. Naona tunaelekea 9,000 na juzi tu 8,000 tumeingia juzi kama sijakosea. Leo ni Jumapili. So 9,000 tumeingia, ilikuwa Jumatano kama sijakosea. Jumatano, na already less than one week tuna hit 1K, tuna hit 9,000. Ni growth ambayo ni nzuri sana na nawashukuru sana mtazamaji. Mzidi kutazama video hizi na zinginezo ambazo nitakuwa naziweka. So mtazamaji, tukiingia kwenye mjadala ya siku ya leo, kuna jambo fulani ambalo lilifanyika jana wakati ambapo viongozi walikutana kwa mazishi yake George ambaye alikuwa mlinzi wake ama bodyguard wake Raila Odinga kule upande wa Siaya County. Rais William Samoei Ruto, George Wajackoyah, Edwin Sifuna, James Orengo, Raila Odinga, Otiende Amollo, Oburu Odinga, hao ni miongoni mwa viongozi ambao walikutana kwa mazishi yake bodyguard wa Raila Odinga ama mlinzi wake Raila Odinga. Na nilimsikia William Ruto akisema wakati ambapo Edwin Sifuna alizungumza, na Edwin Sifuna akasema kwamba rais ameshindwa na kazi. Ni kweli ameshindwa, ingawaje licha kushindwa na kazi, kuna watu katikati yake, kuna watu kwenye, yani kuna wale watu ambao ameweka mbele yake in his circle ambao wanazidi kumharibia kabisa kabisa kabisa.
Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi.
Shaelewa? So Sifuna anajaribu kumwambia Rais William Ruto kwamba tunajua una kazi, lakini kazi utazidi kuwa nayo kwa sababu wale watu ambao wamekuzunguka ni watu wabaya. Ni wale watu ambao hawatakii viongozi, hawatakii wananchi mema. So watazidi kukuharibia jina na au watazidi kukuharibia kabisa. Hata itakuwa vigumu sana wewe kuchaguliwa Ifikapo mwaka 2027, mwaka 2027 haitakuwa rahisi kwake William Samoei Ruto, kwa sababu ni kama kila mmoja amtaki. Kila unajua ikifika pale ambapo kila mtu hakutaki, hataki kusikia mambo yako, wewe mwenyewe unapaswa kujiuliza kwamba kwani nilifanya nini? Mimi mwenyewe nimekosa nini? George Wajackoyah anamwambia, wajua kikundi cha William Samoei Ruto imebeba Oscar Sudi, imebeba Cherargei, imebeba nani Cheruiyot, alafu inafunikwa na Farouk Kibet. Sasa Wajackoyah anamwambia Raila, anamwambia William Samoei Ruto kwamba please tame your dog. Ambia umbwa yako iache kupiga kelele. Kwa sababu unajua wale viongozi ambao wanapiga kelele sana, ukijaribu kuangalia angalia wachache sana ndio wamefanya maendeleo. Sidhani kama wote wamefanya maendeleo pahali pao. Angalia mtu kama Junet Mohamed. Yaani kazi yao, kazi ambayo hao watu wanajua mtazamaji, ni kufoka, kupiga kelele, kutembea hapa na pale, lakini ikifika kwa maendeleo, kila ambacho mwananchi anapaswa kulipata inakuwa vigumu kwao. Na si ati nini wanapewa hela. Kwani wale watu ambao wanafanya maendeleo kwenye kaunti zao, hao wametoa hela wapi? Huwezi ukaniambia kwamba kuna pale ambapo hao pengine walitoa hela. Hao wametoa hela wapi? Sasa iwapo mtu kama Junet Mohamed kazi imemshinda, aache kubishana kabisa kabisa. Shaelewa? Aache kubishana na watu kwa sababu ni kama amelemewa. Unajua, huwezi ukafanya kazi ila hali wewe kazi yako utakuwa unashinda tu kupiga kifua kusema kwamba nimefanya. Sasa kama achievement kubwa ambayo Junet Mohamed anajisifu nayo ni kumimpeach Rigathi Gachagua, basi kuna shida kubwa.
Biggest achievement was to impeach your deputy. Hiyo nimeandika kitabu, nimefanya kazi ya maana sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anaongoza hii mambo hii ya ubaguzi. Anasema hawa wana shareholding, hawa watu wahame Kenya waende Uganda. Sisi kama watu wa Migori aliweka sisi Tanzania, sio hata hapa Kenya. Mimi wakati hiyo motion ilikuja, nilikuwa nasanya hata signatures usiku, sio mchana, usiku nilikuwa natembea kwa nyumba za wabunge, weka mimi kidole hapa, hii mtu aende bana. Kwa sababu nchi hii saa hii yeye ndo anaongea kila pahali, anasema ati oh, fulani anaonewa, fulani ameiba. Huyu ni mtu ambaye wakati tulikuwa tunafanya maandamano ya 2023 ya kupigania mambo ya cost of living na mambo ya uchaguzi na nini, alikuwa anaingia kwa ofisi yake saa 11 ili apambane na sisi. Hata jogoo ya pili bado hajalia saa hiyo, na ako kwa ofisi. Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Alikuwa anafanya nini kwa ofisi saa hiyo? Huyo mtu alikuwa mtu hatari katika nchi yetu. Saa hii mimi nikiona yeye analia kwa TV, mimi nafurahi sana, naweka chai kwa kikombe, nasema waendelea kulia. Sisi pia tulilia zamani, waendelea kulia. Your Excellency, kitu moja umefanya pamoja na baba ni kusaidia sisi kulete Wakenya pamoja. Sisi saa hii tuko na chairman ya budget kwa bunge anaitwa Sam Atandi, tuko na Mbadi kwa treasury. Saa hii mimi ndio kama leader ya bunge ndio naangalia hawa vile wanafanya kazi, vile wamegawa mali na rasilimali ya Kenya. Zamani nilikuwa naona tu kwa view sasa. Saa hii wana chairman ya health committee ana report kwangu Dr. Nyikal, nauliza panga weka hospitali huko namna hii namna hii. Hiyo ndio ile Kenya tunataka, sio Kenya kubagua wengine na wengine wanakula. Kwa kumalizia, Your Excellency, mimi nataka, juzi niliangalia budget. Juzi mimi mwenyewe niliangalia. Miaka mbili iliyopita 2021 na 2022 kuna barabara 1400 kilometers new roads were started through the taxes of Kenyans. 970 kilometers were assigned to one region. Sisi tumeona barabara kilomita 45 peke yake hapa Nyanza yote 45, is it 32 kilometers? Na anaweza kubali, na ushuru ikisanywa inasanywa kwa kila mtu, haibaguliwi. Waseme watu fulani msitoe ushuru kwa sababu maendeleo haikuji kwenu, inasanywa kwa kila mtu. Si nyinyi mnalipa ushuru? Hii mambo ya ubaguzi ya kugawa rasilimali ya nchi lazima ikome na lazima ikwishe katika nchi yetu. Na mtu yoyote atakuwa na tabia kama ya Rigathi Gachagua, impeachment inakuja. Uwe minister, uwe deputy ingine, uwe sijui nani, wembe ni ule ule tu.
Sasa hii tunataka mambo ya Wakenya kukuja pamoja. Kila region ya nchi yetu wapate maendeleo.
Shida kubwa kabisa, kwa sababu walinzi wameamua kutembea na Rais William Samoei Ruto. Ushaelewa? Yaani wale walinzi tu, yaani watu huu maisha yake iko hatarini, huu maisha. Na mtazamaji, nikikuacha naweza nikasema hivi ya kwamba maishani mwako mwote usiwahi taka ama usiwahi tarajia kuwa kuna mtu ambaye anakuja kukutetea. Hamna. Ukisubiri ama ukingoja mtu ambaye atakuja kukutetea, itakuwa too late. Sasa unaona viongozi jinsi ambavyo wanajifanya. Aya, wakati ambapo mazishi ilikuwa, ulikuwa unaona jinsi ambavyo watu wametoka. Sasa reality kwa wale ambao hawaelewi, reality huwa ina hit wakati ambapo sasa umebaki peke yako, hauna dada, hauna ndugu, yani uko ni wewe tu. Haswa nazungumza na wale watu ambao wanavaa suti, wanavaa officials wakienda kazi.
Nimesikia Sifuna anaongea na nguvu. Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So unaenda polepole kidogo. Yes. Sisi ndio tulianza hii kitu. Ama namna gani? Na unajua ukinisukuma sana nitaitisha mkutano ya founder members ya ODM. Si ndio? Na unajua tukiitisha hiyo mkutano tunaweza kufanyia discipline sisi ambao tulianza chama. Si ndio? So twendeni mosmos.